It is my utmost pleasure to declare Harrison Garama Kombe as the duly elected Member of Parliament for Magarini constituency.
Nishukuru pia Rais wa Jamhuri ya Kenya jinsi alivyonishika mkono na kutembea pamoja nami katika safari hii. Na niwashukuru wote wale walionyosha mikono yao katika safari hii. Nisiwasahau wale tuliokuwa tunagombea pamoja, maana pasipokuwa na watu wa kugombea pamoja, basi hapo hakuna mashindano. Nimshukuru hata Temo ambaye amepata moyo wa kuweza kufika hapa kushuhudia nikichukua certificate hii. Yataka moyo, yataka moyo kuona kwamba unakubali kushindwa na kuweza kujitokeza mbele ya umati. Kumkumbuka hayati party leader wangu Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi na akaijalie kaburi yake kuwa bustani katika mabustani peponi. Kwa hayo mengi au machache, nasema ni asante sana, na jirani yangu Amina, asante sana kwa kuvumilia usiku kucha kuwa hapa.
Leo nataka kumwambia tena, nimrudishie ndugu yangu Gachagua. Hii ni tela tu, 2027 utaruka Viusasa, utaona kiti kwa Viusasa. Sisi nimewaambia kwamba sisi kama timu Pwani tutahakikisha kwamba hii Pwani tuna bado simama imara na chama chetu cha ODM. Tumekubaliana hapo, na nataka kuwashukuru sana wanachama wote. Tulienda mashinani, tuliambia watu wa Magarini hawataki kurudi kotini. Mikutano yangu mingi nilisema lazima tupige double ya ile kura ndio mtu asiwe na shaka kwamba alishindwa, na watu wa Magarini wakafanya hivyo. Kwa hivyo nawapongeza sana watu wa Magarini kwa heshima hiyo ya kumrudisha Mheshimiwa Kombe, na tukuheshimu kauli yetu tulipoenda mashinani kuongea nao. Na tumwambie Mheshimiwa Rais kwamba sisi tumesema hapa tuko kwa broad base, na asante sana kwa support yako vile tulishirikiana kuweza kudeliver. Kama ungetoa candidate wako pengine Mheshimiwa Rais tungelikuwa tulipigana hapo katikati, lakini vyama vyote PA ili withdraw candidate, UDA ikadraw candidate. Kwa hivyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Sisi, mimi nilisema sitajibu, lakini leo tumekuja, tumefanya bidii, sasa tumemjibu kwa vitendo. Na 2027 wembe ni huu huu, broad based government inshallah.
Sisi tulikuja kama chama kwa sababu tuko ndani ya broad based. Ilikuwa ni lazima tuje tujumuike na wenzetu wa ODM tuweze kuwapatia support kuhakikisha kwamba tuna deliver ushindi. Na tumpongeze pia Mheshimiwa President William Ruto kwa sababu yeye pia amekuwa nguzo muhimu sana kuhakikisha kwamba we are delivering this seat to the broad-based government. Nataka tu niwaambie kwamba kama chama cha PAA sisi tutashirikiana kwa hali na mali na wenzetu wa ODM na wengine wote wale ambao wanafikiria kama sisi kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto anarudi kama rais tena two term 2027, na zaidi ya yote sisi kama PAA pia tutashirikiana na vyama ya ODM huku mashinani kuhakikisha kwamba the broad based agenda ndani ya taifa letu inaweza kufanikiwa.
This area hatutauziwa ukabila, hatutauziwa lugha ya kuweza kugawanya watu, hatutauziwa lugha ya kutukana, sijui mambo ambayo kwamba hayana maana yoyote, na kuweza tu kusema tena. Sasa hii tumemaliza hizi kura, na nilisema pale mbeleni, leo tunasherehekea Kombe na watu wa Magarini na Kilifi kwa jumla. Baada ya hapo, wale ambao kwamba wenye nye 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 nyingi, tutaambia nyinyi mko na mdomo, sisi tuko na watu, tupateni ground. Nye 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 fimbo.